Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Diamond Platnumz bwana siku ya jana kuwa amemposti Zuchu kwenye akaunti yake ya Snapchat, Zuchu bwana akiwa na kisura fulani hivi watu wanasema eti mashavu ya Zuchu bwana kama anapuliza moto. Zuchu anasema ni mzuri, hana mambo mengi, natural beauty safi, asokuwa na vitu vingi kama mashankumpe ya mjini. Yakasa pia kwamba Mzanzibari huwezi mchukia. Yakasa kwamba asante, ukidate na Mzanzibari you get A list love. Yakasa kwamba ukiongeza na Khadija Kopa hawatoboi. Mama na kijana midomo zi. Yakasa pia kwamba mimi siwapendi, niweke unafiki tu pembeni. Yakaja akasema kwamba Diamond anampenda sana Zuchu. Yakasema kwamba alafu amefanana, alafu nimefanana kweli na Zuchu aisee. Kwa sababu kwamba toka hapo umefanana na Gigy Money sio Zuchu. Kwa sababu kwamba leo umeniamulia aisee. Yakasema kwamba anasema kwamba tukuamshe na maji ya baridi au tukuache. Kwa sababu kwamba hapa yenyewe akili ishasambaratika. Anasema kwamba mkinimwagia maji ya baridi na ubongo utayeyuka kabisa. Yakasema kwamba Zuchu ni mzuri sana jamani, yuko natural alafu simple. Yakasema kwamba acha unafiki wewe. Kwa sababu kwamba kiutani utani tu Monde anachukua jiko hapa. Kwa sababu kwamba Zuchu kama kitoto jamani. Kwa sababu kwamba sura ya upole sana. Zuchu anasema kwamba Zuchu my star, Zuchu we love you so much, may God protect you, you are a good girl. Kwa sababu kwamba sikwambie mtu aisee videmo vya uswazi halafu kina kunyenyekea halafu kifundi we. Anasema kwamba mwanaume lazima utatulia na kudumu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, halafu ukitasikia lini Diamond Platnumz kamposti Zuchu, la ila watu ni vipofu aisee. Kaza kwamba Zuchu ana baby face. Kwa sababu kwamba sasa hivi jamaa anawekeza, kwamba sasa hivi jamaa anawekeza kwa lazima apunguze idadi ya wanawake. Kwa sababu kwamba Zuchu akiwa ana makeup anakuwa kama katoto kalikoshiba uji. Kwa sababu kwamba sinema zetu watu wako kazini aisee. Msipo waongelea albamu mtaisahau. Kwa sababu kwamba kama mtoto kanyimo hela analia. Kwa sababu kwamba rafu utasikia eti oh hapendwi anatumika tu. Hivyo unawezaje kujua kwa mtu usiyempenda? Ukweli usemwe tu, hawa watu wanapendana sana na hakuna kutumika hapo. Mashavu kama vile vichura Yakaza pia kwamba songa mbele Zuchu, Mwenyezi Mungu akutunze, wacha wakutokana we. Anasema kwamba we endelea tu kutafuta mapene. Yakasa kwamba angekaoa tu haka jamani, kwanza hakana historia mbaya na mahusiano. Anasema kwanza mimi sijui hata kama kana ex. Kwa sababu kwamba Zuchu has a natural beauty. Yakasa kwamba wakubwa tu. Sawa, mapenzi bwana ni upofu aise. Nimeamini demo mbovu kinoma, lakini jamaa kajaa na menasa. Kwa kwamba eti mwalingia makalio mjini, makalio isiyokuwa na faida. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu yakasa kwamba hata kama sisi mashabiki wake tunampenda na mishafu yake kama ana utapia mlo. Yakasa kwamba Kazuchu kabicha kada. Kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa usiscreen record ukaposti Instagram. Kwa sababu kwamba wanafunga ndoa Februari tarehe 14 ndio utajua ujui. Yakasa kwamba kijuso. Kwa sababu kwamba huyu si mwanafunzi wa Baobabu kabisa. Yakasa kwamba ndo raha ya kujitambua, Zuchu anajitambua. Kwa sababu kwamba hapo ndo utajua wanaume kwamba mwanaume atapuyanga sana, ila anakuja kutulia na kufanya maisha na mwanamke wa kawaida sana. Hana shepu ya kuchonga wala hana mambo mengi. Hawa viumbe hawataki mambo mengi. Anasema kwamba hayo ambayo wanawake wanataka kuwa nayo kwamba wanataka wakutane matembezini tu, ila sio kwenye nyumba zao. Anasema kwamba nao naelewa, wewe ukiolewa tulia ndani, mwacha maliza tamaa zake atarudi tu. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mashavu kama puto. Kweli photoshoot zinadanganya. Kwa sababu kwamba hivi Mange Kimambi yupo kweli?
Kwa sababu kwamba ana sura ngumu sana. Anasema kwamba Dangote Zuchu ni mbaya bwana. Akasema pia kwamba kumbe ni kabaya hivi. Yakaja akasema kwamba jamani, huyo ni Zuchu au anasema huyu akasema kwamba kwa uzuri gani ulionao? Anasema kwamba uso wako kama sahani ya bati. Leo hii unashangaa kumuona Zuchu hivyo. Kwa sababu kwamba wewe hapo alafu ni dume kabisa, alafu bado humuoni kama Zuchu ni mzuri. Kwa sababu kwamba kapendwa na ndio maana kapostiwa hivyo. Wewe ndo nyani wa msituni unayechungulia vitu visivyokuhusu. Yakasema kwamba wewe nani, wewe kama nani unasema nini? Kwa sababu kwamba lo, unamuita mwenzako nyani, mjinga mmoja wewe, hujafa hujombika, arokupa wewe uzuri basi ndo arompa huyo unayemuita nyani unyani wake. Allah akitaka kukubadilisha wewe ni sekunde tu, pumbavu wewe. Yakasa kwamba mimi sio mganga ila nina uhakika Zuchu anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa sababu kwamba wewe mjinga sana Kwa sababu kwamba mbona siku hizi ni jambo la kawaida tu. Huyu akaja sasa pia kwamba si wewe ndo wagu unazima taa chumbani, lazima ujue wanaume siku hizi ni kama mabinti aisee. Alafu wewe ni mwanaume kabisa unaandika vitu vya kijinga kama hivyo. Kwa sababu kwamba acha kumtukana mjinga, acha kumtukana mwenzako mjinga wewe. Kwa sababu kwamba mie nachukia sana hizo vitu vya kujibishana matusi. Anasema kwamba yani kama mtu niko mtusi malizaneni wenyewe aisee. Yakasema pia kwamba hapa kafanana na yule dada wa vyombo Dovya. Kwamba hapa amefanana na yule dada wa Yombo Dovya. Yakaza kwamba hivyo na nini lakini kipenzi eti Yombo Dovya. Yakaza kwamba walai tena vile hata mimi nimeona hiyo aisee. Sasa kwamba haki ni umepatia kabisa. Yakasa pia kwamba kasipo paka makeup kazuri sana aisee.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.